Yourself in the Lord. Leo nina neno nyepesi sana ambalo nataka kuleta kwako na kwangu, na leo nataka kuongea maneno ambayo si mageni sana, lakini nimeyahisi moyoni ni ya haja sana. Leo ninataka tusome Zaburi 37 verse 3 to verse 5. Lakini msingi wa neno la siku utatoka katika aya ya 4. That's what I'm communicating. I will concentrate on verse 4. Trust in the Lord and do good. Dwell in the land and enjoy safe pasture. Delight yourself in the Lord, and he will give you the desires of your heart. Commit your way to the Lord, trust in him, and he will do this. Then the Bible continues to say what God shall do. Verses, sasa tusome Kiswahili. Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Mkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya. Alafu inaeleza atakayoyafanya. Si Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma aya ya 4 tena inasema, delight yourself in the Lord. And the Bible says that by so doing, he will give you the desires of your heart. Are you there with me? Are you there with me, friends? Verse 4. Delight yourself in the Lord. Then what shall the Lord do? Guys, are you reading your Bibles? What shall the Lord do? He shall give you the desires of your heart. This is a very simple scripture. A very common scripture. Kiswahili kimesema, unaona sihubiri mambo mazito, lakini ni muhimu sana. Kiswahili kinasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Ninaamini hapa kila mtu ana haja ya moyo wake. Au namna gani? We all have our desires, eh? Kuna ile desire. Desire ni ile matamanio ya moyo. Eh? Merirĩria ma ngoro. Na kila mũndũ nĩ arĩ merirĩria marĩkũ? Lakini ukisoma Biblia, Mungu hakutani na desire za moyo wako hivi tu. Kuna kile ambacho anasema hatuna budi kukifanya. Si ndio hiyo? Mama Jackie, kitabu chako kilisema nini? Si usome, nitarudia tu vile unasema. Soma tu, wacha na mic. Soma nitarudia. Soma nitarudia. Verse, nataka verse 4.
Nĩrĩo ũgũtũũra wĩkenagĩra nĩ ũndũ wa Jehova,
Nĩrĩo ũgũtũũra wĩkenagĩra nĩ ũndũ wa Jehova,
nake nĩarĩkũheaga maũndũ marĩa ngoro yaku ĩhoyaga.
nake nĩarĩkũheaga maũndũ marĩa ngoro yaku ĩhoyaga. Mũndũ wĩna ũndũ ngoro yake ĩhoyaga guoko igũrũ. Reke ndĩmuone wega. Okay. Today I want to talk about delighting ourselves in the Lord. Hiyo tu. Delighting ourselves in the Lord. Kujifurahisha kwa Bwana. Is as simple as that. Na unaona maandiko inapoongea, kama kuna kitu ambacho kinanipendeza, Mungu anaahidi kwamba tukijifurahisha kwake, hapo ndipo atatimiza haja za mioyo yetu. Now, what do we mean by delighting ourselves in the Lord? Inamaanisha nini? Nilikuwa nikifanya udadisi kidogo because napenda kusoma, na nilipoangalia neno hili delight katika Biblia, ninasema sana kwa Bible study, sana kwa Bible study, maana si kwa service, nimesema hivi sana. Maneno mengine yaliandikwa kwa Biblia hautaielewa, na ukishika hivi hivi utapotea, kwa sababu yana kiini chake. Na maneno yaliandikwa kwa Biblia kuna vile yalivyotafsiriwa. We have the root word. Kuna neno halisi lililotolewa ikaandikwa hii. Kwa mfano, the Old Testament huwa tunasema imeandikwa in Was written in the Hebrew language. So for you to understand some of these concepts, you need to go to the Hebrew language. You need to have something we call a concordance, which give you the etymological meaning of each and every word in the Bible. Are you there, friends? Now, if I may ask you, what do you understand by the word delight? Kujifurahisha. Gwĩkenagia, mwĩkenagia atĩa mbere ya Ngai? How do you delight yourself? By singing? By jumping? By worshiping? I say no. This is what you think. But when you go to the etymological meaning of the word delight, it does not mean what you think. And this is where we have missed the mark. We have tumeomba, okay, tumekuwa na matamanio and sometimes we are disappointed. Maana matamanio haya hayaafikiani. Ila hali Mungu amesema, si ni yeye akasema, delight yourselves in the Lord and he shall do what? Give you the desires of your wĩkenagie mbere ya Jehova nake nĩ arĩkũhingagĩria ũguo ngoro ĩriragĩria. Rĩu ndĩroria atĩrĩ, gwĩkenia nĩ gwĩka atĩa mbere ya Jehova? Nĩ kũrũgarũga gũkũ? Nĩ kũina gũkũ? Mwĩre cira nĩ gwĩka atĩa? Hau nĩho ũhoro ũrĩ. That's the bone of hapo ndio nataka kuingia vizuri. Ukiangalia neno hili kujifurahisha ama delight limetokana na neno la Hebrew word. It has four words. Ina natafuta four what? Four letters. A N A G. Andika hivyo. A N A G. The word delight. A N A G. Anag. Lakini ukipronounce kwa Hebrew wanasema anwar. Unajua wanapenda hapa pronunciation kwa hiyo. So anag. Lakini pronunciation yake ni wanasemaga ni kama kuna W, anwar. A N A G. Umeandika hiyo? Utaisomaje? Lakini pronunciation yake in the Hebrew ni anwar. You put ni kama kuna W, anwar. A N A G. Na neno hili sasa likitafsiriwa katika utafsiri halisi linamaanisha pliable. Wacha niingize kwa rahisi sana. Pliable. P L I A B E. P L I A B. Where am I? P L I A B L E. How do you read that? Pliable. Now, the word pliable, nitakuja tuhorerai introduction. The word pliable, if you get the meaning of that in the English version, it means flexible, easily flexible or easily bent. Sasa sikia. Flexible or easily bent, formed or shaped. Are you there, friends? Pliable means easily, okay, it means flexible, easily bent, formed or shaped. Josh, kuja mbio, kuja mbio, kuja mbio, Josh, Josh, kuja mbio. So, the word delight means flexible. Sikia hiyo. So, sasa maandiko inasema hapa, si nimewapia maana ya pliable. Pliable means flexible, easily bent, shaped or formed. Sasa nikasoma niseme be flexible, be flexible before the Lord. Sasa tusome hivi. Sasa sikia, kama ni mimi nilikuwa naandika hii leo, ningesema be flexible before the Lord, be pliable before the Lord, and he shall fulfill the desires of your heart. Hey, mmenyamaza namna gani? Flexibility is the ability to bend but you're not broken. Ni ile uwezo, easily bent but not broken. Wacha nilitaka kijiti. Wanasema, ninaingiza tu, wanasema wale waaskari wa Kirumi, they had a motto in those days. Walikuwa na ile inaitwa motto, eh?
Ile wana ndio inawaongoza. Walikuwa wanasema, "You may bend me, but you never break me. You bend me now, but you never break me." So what does that mean? They were flexible. You may bend me, but you never break me. Sasa hii msimuingiza na lugha zenu, Githweri moko gate. You may bend me, but you never break me. Flexibility is the ability to bend, but you're not broken. Ni ũhoti wa wĩkote ate kũinamisha haya. Ko okay, one reke tukiarie. Nĩ ũhoti wa kũgonya kĩndũ kana gũkũnja kĩndũ no gĩtiraunĩka. Nĩ mũraigua? Ũgakĩgonya ĩ no gĩtireka atĩa? Rĩu Ngai arauga atĩrĩrĩ, ĩtĩkĩrai kũgonyagwo mbere yakwa na nĩ ndĩhingagia merirĩria ma ngoro cianyu. Now that's what it means. Be pliable before the Lord, and he shall fulfill the desires of your heart. Be flexible. Mama Joy, ondoa mkono hapo. Unajua hii tumeomba sana. Eh? Bwana umesema tukijifurahisha kwa ukeciria huko ni kuruta indo ciaku ni kurugaruga huko, nothing of that sort. Kile Mungu anataka ni uwe wewe unaweza hiyo gonyoa, mnasema Kenjoroge atũrithie atĩa? Unaweza kunjwa lakini hauvunjiki. Ngũmũrutagĩre o karũthanju kangĩgonywo na nĩ atũrire mũno. Ndiathire kuhaica mĩtĩ. Ai, my friend, I'm bigger than that. That's very small. This is very small. Fanya miaka mingi na siku nyingi tukose Bwana akose kutimiza haja za mioyo yetu, ni maana we are rigid, we are not flexible. Tuli andũ makoragwo momĩte. What we desire, we stand there. We don't move, we don't bend. We are there. Eh? Acha niingize ingine. Flexibility, andika hii, is the ability to yield. Nitatafsiri. Flexibility is the ability to yield to a transformation. Are you there? That's better, my friend. Is the ability to yield to a transformation in order to obtain or achieve. Am I very fast? Okay, let me. Acha niende pole pole. Flexibility is the ability to yield. To yield ni ile surrender or give yourself. Is the ability to yield to a transformation in order to obtain or achieve something. Are you there? Nĩ mũrandĩka? Taro mũndũ ũcio kana nĩandĩka kana nĩ gũkira arakira. I don't know where you are. Unajua nimeingiza hii mkaanza kushindwa nina moja yako mkaanza kushangaa, eh? Maana siku zote mnafikiri kufurahisha delighting ourselves ndio mambo yote tunafanyaga, eh? It is the ability to yield to a transformation in order to obtain or achieve something or a certain goal. Baba Masi, are you there? To achieve something or a certain goal. Kũgonywo, unajua ni tafsiri moja kũgonywo. Kũgonywo gũkũ nyina wa kĩnja ti mũndũ aragonywo rĩ. Tũraiga atĩrĩrĩ, nĩ ũhoti, na tafsiri kwa sababu ya mama wazee, nĩ ũhoti wa mũndũ kwĩneana kũrĩ ũgarũrũku, nafikiri ndio transformation, kũrĩ ũgarũrũku wa mũthemba nĩgetha ahote kwĩgĩra kĩrĩa arenda. Can you see what I'm saying? The ability to yield to a certain transformation so that you can achieve something. Now, ukiangalia hii kiboko, sina vile naikunja. Listen, you never achieve something in the kingdom until you yield yourself to a certain transformation. Hakuna kitu utapokea kwa ufalme mpaka utakapojipeana kwa kubadilishwa kwa aina fulani. Na ndio unaona Paulo anapoongea, na hii ni maandiko, naongea maandiko mepesi sana. Warumi 12 ya kwanza na pili nasema mgeuzwe, si anasema mgeuzwe. Then be transformed. By the renewal of your mind.
So that you may be able to understand and know what pleases God. Yani ubadilishwe. Ubadilishwe. Eh? Okojo. Not Roinika. That's what I'm saying. Ubadilishwe. Ili katika kubadilishwa huko, malengo ya Mungu ni baada ya mabadiliko hayo, kugeuzwa huko, ujipatie kitu ambacho unataka. Hello? Ndio tora hapa ndio tuna miss. This is where we miss. Kinamulika ndio ule. Wikenagie. Wikenagie mbere ya Jehova. Mwari wa inya. Nake nĩ arĩkũhingagĩria ũrĩa ngoro yaku ĩkaga atĩa? Ti kũrũgarũga gũkũ ũgathigina, ti kũruta indo ciaku harĩa, nĩ gwĩtĩkĩra gũkũnjwo, ũgakũnjwo no ndũreka atĩa? Ndũroinĩka. Nĩgetha wakũnjwo rĩ, ũkagarũrwo. Rĩu ũgarũrũku-inĩ ũcio rĩ, ũkegĩra kĩu ũrenda. That flexibility, that flexibility, that's what I'm talking about. Flexibility, flexibility. Mwĩkuo? Nĩmũraigua ta ndĩraigua ũndũ? Naona watu wameshangaa, sijui walifikiri nini, sijui umeomba nini hiyo miaka yote. We must bend but never break. That's what I'm saying. We must bend but never break. Lazima tukubali hiyo kukunjwa, lakini tusivunjike. That's what I'm saying. Na wakati utakubali kubend na usivunjike, that is the time that you will receive the desires of your heart. This is a condition. It's a condition. Mungu hajasema atakupea kile ambacho unataka tu kwa kumwamini. Anasema when you delight yourself in him. Okay. Now, I have a lot of. Kuna watu wa, let me give you one or two examples in the Bible. Kuna mtu mmoja ama wawili, nitakupa mfano uelewe nasema nini. Mtu wa kwanza ambaye ninampenda sana inapofika hapa ni Abraham, Abraham, Abraham. Si ndio mnaita Abraham? Lakini mwanzo aliitwa Abraham. Now, in Genesis 12, I'll not read, but I'll just elaborate kidogo. If you read in Genesis 12, tunaona Mungu akiita Abraham. Na Mungu anapomwita anamwambia atoke kwa watu wao. Si ndio anaambiwa? Ngai agĩta Ibrahim akĩmwĩra ume eke atĩa? Amwĩrire atĩa? Athiĩ. Akaambiwa aache watu wao, aache jamii yao, aache hiyo familia yao, aende mahali Mungu atakapomwonyesha. Just imagine Ngai agĩkwĩra athiĩ kũndũ ndũramenya nĩ nakũ, no nĩ akwĩra wewe, this is flexibility. Na ukiangalia maisha ya Abrahamu, kama kuna mtu alifanikiwa, kama kuna mtu alisonga, kama kuna mtu Mungu alitimiza haja za moyo wake ni wapi? Abraham. Si hata anapewa mtoto akiwa mzee, ile ambayo si normal kwa watu, miaka hiyo si normal. But God met with the desires of his heart. Na uone, this man was very flexible. Anaomba Mungu anampea mtoto, alafu Mungu anamuitisha. Biũka ona ngai ĩno ngai rĩ, ĩno ngai nĩ ngai itoĩ nĩ yana kwĩna. Anjĩte nyume gwitũ ngĩmũrũmĩrĩra, tũng'eng'ane nake he mwana ningĩ nĩ anjĩtia karĩ wana ũyũ. But Abraham alikuwa mtu ambaye alijifurahisha kwa Bwana. He was flexible enough, but he never hakuvunjwa. He could not break. Ingawa alikunjwa, imagine anaambiwa beba mtoto wako, your only son, ambaye ameomba miaka mingi, hata alipewa akiwa almost 100 years. Am I right? Anaambiwa leta huyu mtoto sasa, toa awe sadaka. Yaani Mungu alijua kuja hapa kegoja leo.
He was able kugonyoa, lakini hakuvunjwa. Alisimama kabisa. Kasema, Mungu ndio umesema eh. Haya twende. Hebu angalia mtu muulize, wewe umejifurahishaje kwa Mungu? Umegonyoa wapi ukakubali? Tunakataaga kugonyoa kidogo. Tunaruka, turugaga. Tangero tutiendaga. Kugonyoa nini? Tuna kanisa, haleluya, mbinguni tutaenda, amen, tutabarikiwa, amen. Lakini kukunjwa kidogo hatutaki. Na Mungu anatukunja ili atubadilishe. That's what he said. So that he can transform us, and out of that transformation that we can acquire what we desire. That's what I'm saying. Na nyinyi mnasoma maandiko. Unajua kama mlisoma, hakuna mtu alikuwa tajiri kama Abraham. He was a very rich man. A very rich man. Very rich man. But he was flexible enough. Guys, are you there? Are you there? Yes. Ni wakaroe. Leo Mungu akitaka kukuja, na sitasema mtu asiseme pastor ameanza kunitabiria. Akikukuja akwambie hiyo kagari yako nataka uze ulete tujenge hapo. Utaona shetani amekuja. Literally. Literally. Nasema Mungu ulikosea chini. Huku juu unaenda kwa nani? Literally that's what he said. But hardly do you know, ama hatuelewi ya kwamba Mungu anapotufanya tuwe flexible, anataka kutubadilisha ili kile ambacho tunatamani tukipate mbele. That's why we fail to understand. Na unaona maisha yetu lazima Mungu atushughulikie. Mimi nawakumbushaga hivi na nawakumbushaga sana, si kwamba I'm not bragging, but I know what I'm talking about. Let me remind you, let me call back your attention to something I said many years ago. Tukiwa ile church, because I said it publicly. Tukiwa ile church, nikisema nina maono tutajenga kanisa na nikasema watu waombe. Nilisema nitapeana pesa ngapi? Mimi nilisema pesa ngapi? Nilisema 500,000. Watu waliona kama nimeteleza mdomo, kama nimeharibika akili. That was equivalent to a plot. Sasa inakaa wapi? Sinakaa kwa nyumba poa. Si mlikuja? Oh, Baba Lewis, by the way, watu wa shirika yenu walikuja waonyeshe wengine ni wapi nilihamia. Neno ni kwamba hata kama niligonyoa kidogo, kuna kitu Mungu aliniwekea mbele. Ah, ya moto, tekera kugonyoa nini? Teka weke ndoka ye, there is something better for you. That's what I'm saying. Usione tu hapa. Unaona Abrahamu hakuona tu hapa, aliona there is something better ahead. Si Bwana Yesu asifiwe. Mfano wa pili wa mtu ambaye ama watu walikuwa flexible ni wale mnaita Magi, the Magi. Magi ndio mnaitwa mamajusi kwa Kiswahili. The Magi who went to see Jesus was born, they were led by a star. Wanaitwa mama, they call them ndio wanaitwa mamajusi, the Magi. The way I don't know. Well, let me. Ndio mamajusi hao. The Magi, you know, mimi inaitwa hivyo. If you read in the book of Matthew chapter 2, verse 12 to 13. Verse 12 to 13. Hawa watu wametumwa. Nyina watu tuthome. Tondũ njũĩ. Matthew 2 verse 12 to 13. They were very flexible. They were pliable. In fact, if you look at the critical meaning of the word pliable, it also brings some connotation of softness. Soft. Softness. Softness. Do you know there are people who are very hard when it comes to God? They are not soft. Kuwa penetrate ni kazi. Yeah. Matthew 2, 12 to 13.
Na tondũ wa gũkanio nĩ Ngai na kĩroto atĩ matigacokere kũrĩ Herode, magĩcoka bũrũri wao na njĩra ĩngĩ. Nao makĩinũka-rĩ, mũraika wa Ngai akiumĩrĩra Jusufu kĩroto-inĩ, akĩmwĩra, "Ũkĩra, woe gakenge gaka na nyina, mũũrĩre Misiri, mũikare kũu nginya hĩndĩ ĩrĩa ngakwĩra mũcoke, Nĩ ũndũ Herode nĩaracaria gakenge gaka akoragithie.
Unaona ukisoma hapo maandiko inaongea habari ya hawa nimeita, if you read verse 7, the Herod called the Magi, secretary. Verse 7, read verse 7.
Hĩndĩ ĩyo Herode agĩĩta andũ acio ogĩ a njata na hitho.
Oh, wanaitwa haya, ndio hiyo. Ogĩ ake ndio ndĩraria ũhoro wao.
A njata.
Andũ angĩ makũnjirwo na mationekire nĩ andũ metagwo ogĩ ake. Hawa wameitwa na Herode, na alipowaita alitaka waende wajue ni wapi huyu mtoto amezaliwa. Maandiko inasema walipoenda, maandiko inasema wakapata ndoto ikiwafanya nini? Ikiwaonya ama ikiwaambia kwamba wasifanye nini? Mmesikia vile imesoma? Ndio pengine mko sawa. When they had gone, an angel of the Lord appeared. Okay, where are we? Verse 12. Okay, let me read very, very fast. Verse 9. After they had heard the king, they went on their way. And the star they had seen in the east went ahead of them until it stopped over the place where the child was. When they saw the star, they were overjoyed. On coming to the house, they saw the child with his mother Mary, and they bowed down and worshipped him. Then they opened their treasures and presented him with gifts of gold, incense, and myrrh. And having been warned in a dream not to go back to Herod, then they returned to their country by another route. So, who had commissioned them? Si ni Herode. Akamwambia, endeni mjue mahali hako katoto kamezaliwa. Wakaenda wakafika. Lakini waliposikia nini Mungu amesema, ama kila malaika amewambia, wakajua hatutarudi. They took another route. This is what I'm calling flexibility. So walikuwa na haki ya kusema sisi lazima turudishe jawabu kwa aliye tutuma. Kikundi cha tatu ama mtu wa tatu, okay. Mtu wa tatu ambaye alikuwa flexible ni Yesu mwenyewe, Jesus himself. Maandiko inasema ingawa Yesu alikuwa ni Mungu, aliacha ukuu wote. Sina maandiko inasema akaja. Imagine akũnjirwo kinya agĩkua mũtharaba-inĩ. He was bent enough. Si ndio hiyo? Alikunjwa kabisa mpaka akafa kifo cha nini? But he was not, hakuvunjwa. And it's true from the Bible. It's true from the Bible. So nakumbuka kama alitaka kuvunja vunja nini, akakuta jamaa amekufa zama. Aliacha ukuu. Na Yohana anasema katika Yohana nafikiri 1:14 anasema that he became flesh and dwelt among men. Alijifanya akawa mwili akaishi na wanadamu. Ngai. Jesu arĩ Ngai. No akĩwĩikara na andũ. That's flexibility. Hakuona ile ukuu ambayo ilikuwa ama utukufu alikuwa nayo. Aliacha hiyo yote. Someone who's flexible. Wait. Okay. Listen. There are several facts about flexibility in the Bible. One, flexibility requires. Sasa nimetaja ingine, nataka kutaja ingine haraka, maana nasikia kuna kitu nataka kusema, acha nitaje hii. Hii kukunjwa inahitaji mambo machache. One, it requires living above circumstances and conditions. Inahitaji mtu ambaye ataishi juu ya hali ambazo ako kwazo. Living above circumstances and situations. I'm communicating. Mnaona? Yaani moto ndĩroiga atĩrĩrĩ, reke njoke harĩa ndĩroka. Ndĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũratũra rĩrĩ igũrũ rĩa maũndũ marĩa enamo ma kawaida. Andũ aya ndĩrauga ũguo nĩkĩ? Jesu arĩ mũthamaki, no nĩ athire igũrũ rĩa maũndũ marĩkũ? Ndonire ũthamaki ũcio, that's what I'm saying. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, we mwene akĩneana kinya gĩkuũ kĩa mũtharaba. Ndonire atĩ we nĩ mũthamaki, ndonire we nĩ mwana wa Ngai. He lived above that situation and circumstance. Na hii andika mahali naenda kusoma Philippians 4:11 to 13. Paulo anasema nini? 4:11 to 13. Paulo anasema nini? Asante mama.
Paulo anasema nini? Wafilipi 4:11 hadi 13. Hii mnajua. Ai, bwana kwa ni Mario. Philippians 4 verse 13. Guys, memory verses. I can do all things. What did he mean? He was able to live above the normal situation. Arĩ na ũhoti wa gũikara igũrũ rĩa maũndũ ma kawaida, no hote maũndũ mothe. Yes. Koguo nĩ kuga atĩa? We ndaikaraga na maũndũ marĩa arona, no nĩ etĩkagia no aikare igũrũ rĩa maũndũ yani no athiĩ makĩria ma maũndũ marĩkũ? Mũndũ flexible nĩguo ahana, ndonaga maũndũ ma kawaida, ndaikaraga o hau, nĩonaga maũndũ makĩria ma harĩa arĩ. That's what I'm saying. Jesus saw things differently. Ingawa alikuwa mwana wa Mungu, alijua ingawa nitateswa na nife, ninajua kuna kitu kizuri nimewekewa mbele zangu. Si Bwana Yesu asifiwe. Ngai ndĩmwĩre ũmũthĩ na ndĩmwĩre rĩngĩ. If we are not going to be flexible in the kingdom, we shall remain in our normal state. Eh? Eh? Kama hatutakuwa flexible, tutaishi tu kwa hali yetu ya ukawaida. Hakuna mabadiliko yatatoka katika maisha. Because what will happen, utakuwa tu unashikwa na mambo yako ya hapo na uoni zaidi ya hapo. Na hiyo ndio nikasema itafanya mtu awe rigid. Yani mtu unaona, unajua kuna watu, na nitasema hivi, sikia, nitakwambia leo, usikubali hali unayopitia leo ikuoneshe kana kwamba hauna maisha mazuri mbele. Maana kuna watu wanaishi hivyo. Kule ni matũraga ati ithuĩ haha nĩho twaigũra, tũgũtũra ha, ona tũgakuĩra ha, na tũgakua tũhana ũũ. Be flexible, my friend. See things above that condition. Ona mambo zaidi ya hali hiyo. Bwana Yesu asifiwe. And tell yourself, you can do all things. All things. Paulo asemi some things. All. All things. You know, grade. No tuhote maũndũ mo. Yes. Ti tondũ witũ, nĩ tondũ wa Jesu ũcio ũtũra. Yes. Okay. Niliwaambia ningeanza kuhubiri saa zangu zinakimbia sana. Number 2, flexibility. This is another fact I noted from the Bible. Flexibility means being willing to be fashioned or refashioned for God's glory. Narudia. Hii kukunjwa inamaanisha ni ile hali ya mtu kukubali fashion, eh? Fashion, eh? Ni kama kutengenezwa ama kutengenezwa tena kwa utukufu wa Mungu. That's what I'm saying. Being willing, flexibility means being willing to be fashioned or refashioned for God's glory. Yani already you're fashioned, but God is refashioning you. Na ukumbuke tulisema it is the ability to yield, yeah? To a transformation. Yani uwezo wa kujipatiana kwa mageuzi fulani ili upokee kile ambacho unatamani. Si tulisema hiyo? Sasa hapa kuna na hiyo Philippians, nimesema Philippians, nimesema maandiko Philippians 2 verse 13. Even Paul, after being converted, he became very flexible, very flexible, very flexible, very flexible, very flexible. Inaona Ngai rĩ ndatũkũnjaga nĩgetha atũnine, aca, atũkũnjaga nĩgetha atũthondeke. Let me tell you something today. Hebu sikizeni maneno naongea na muishike sana, muishike sana sana, muishike sana, na mnasikia nasema mshike sana. Kuna watu hapa wataomba miaka yote hawatapata hiyo kitu wanaombea. Na nini ndaria? And I'm not a prophet of doom. I'm communicating. Why? Because it said Mungu kabla hajakutengeneza ni ngumu kukupatia kile unachotaka, kwa sababu neno ni hili, anataka kile utakachopokea kiwe ni kwa sababu ya utukufu wa. Na ndio nikawaambia hapa, utaona kuna watu wamekaa kanisa hili na wamenyimwa mambo fulani Si kwa sababu ingine, maana kuja kwao hawakuja kwanza Mungu atengeneze, walikuja kwa sababu ya umasikini. So the moment God can provide them with some wealth, they are gone. Lakini ukitengenezwa, hata Mungu akupee nini, utakaa wapi? Maana neno ni kwamba hautaona kama ulipewa kwa sababu yako, utaona ulipewa kwa utukufu wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Andũ mũndũ mũria ũngĩheo no ũikare gũkũ. Mũcoke oho, mũcoke oho, mũcoke oho kwanza mũrie. Ũngĩheo rĩ, ũngĩheo no ũrĩnyihie. Unaona? Kũrĩ andũ mangĩheo gũkũ tũtingĩikara ma. Ui, the pride. And they say inflexibility has a connotation of pride in it. Ndio wanasema ukiona mtu ambaye si flexible ana kiburi. That's what they say. There's pride, arrogance, stubbornness, obstinate. Kuna mambo wanasema sitaki kwenda huko. Sasa neno ni hili. Mungu anakukuja, he's bending you, akutengeneze ili kile atakachokupea hapo mbele kiwe ni kwa sababu ya utukufu wake. Let God bend you first so that what he has for you itakuwa kwa utukufu wake. Si Bwana Yesu asifiwe. Nginya rĩu wage ũhoyage Ngai gũkũ ndũkandehere andũ, ndikwenda gĩtango. Sitaki uchafu, sitaki kusumbuliwa. How many are ready to be bent? Wangapi wako tayari wakunjwe? Dunia. Let God make you what he wants first. Then the other things will follow. Si Bwana Yesu asifiwe. And this is where we have missed these desires. Because Mungu anaangalia chini, huyu sasa nikimpea, hata ataenda wapi? Atakaa namna gani? Eh? Ona ũngĩheo ngiri imwe, kũrĩ andũ matingĩheo ngiri igana. They will be spoiled kabisa. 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 Maana they have not been formed. Kwanza atengenezwe, ndiye akipewa hata 100,000 anaweza kujimanage. Ngai ndahoya ũhe broti. Sasa anashinda hata hajatengeneza wewe. Ngai ndahoya ũhe ngari, hata hajatengeneza wewe. Ukipewa hiyo gari kwa barabara utafanya vituko. Juu ya kiburi yako. Fortunately, I'm preaching this almost towards the end of the year because New Year, I know people will come with the desires of your heart. I'm telling you as early as now, kwanza kubali kuwa flexible, mambo ingine itashughulikiwa. That's what I'm saying. Baba Grace, can you see where we have missed? Where we, not you, we have missed. Hapa ndio tumekosea kupata ile. God has everything for us. He has everything. Ona afya njega no akũhe. He has it. No akũime. Ũkage gũkũ nĩgetha ũkage kanitha tondũ akũhe kanitha ndũgoka. Nĩ shughuli. Commitments. They will never allow you to come to church because you're in good health. But now because you're suffering kidogo, you can invoke the name of the Lord. No, ũke kanitha ũthaithe Ngai, niombe Mungu nisaidie nipone hii kaugonjwa ishe. Wacha kwanza akutengeneze. Ukiwa sawa, ataiondoa na mengine yatafuata. Delight yourself in the Lord. Hii itasaulika hilo. Delight yourself in the Lord, and he shall meet with the desires of your heart. Jifurahishe kwa Bwana na atatimiza haja za moyo wako. Wekanagiria ngahe Jehova na nĩarĩ hingagia merirĩria ma merirĩria. Imagine the desires. The desires. We all have desires. Hey. We all have desires. We have desires. Sasa leo watu wanajishika. Wewe, nina neno mimi nawafundisha, sina maneno mengi na sina neno nawaletea. Desires. Kama hiyo merirĩria macio Maku maitũ ngo nĩ makũgomanwo namo nĩ Ngai. Nĩ wambe wĩtĩkĩre ũkũnjwo na ũmenyere mũno wakũnjwo ndũkaunĩke. Ti Ngai ũrakũmenya ndũkaunĩke, ona ti Ngai. See, delight yourself. Who is delighting himself? It's not God, it's you. Kubali ukunjwe, na ukikunjwa usivunjike. Wewe ndio utajichunga usivunjike. Mũraigua mũtingĩwemene ona ndirenda mwĩciriei mũno ũrĩa ndĩroiga. Flexibility requires humility. That's what I say. That's another fact I noted. Flexibility requires humility. Flexibility requires humility. Yeah. Yani, hii kukunjwa, maana tulisema flexibility, na sasa tulikosa neno, twagire kigo kia flexibility tugere gũgĩkũnjwo. No wakũnjwo mũndũ arakũnjwo ndatangĩkata, tangiunĩka. Hii flexibility, it requires humility. Humility. Mimi nashangaa na Yesu na nimesema hiyo utaandika, tutaenda kusoma Matthew 3:13 to 15 na John 3:30. John 3:30 ni mahali Yohana anasema, and this is John, I think the Baptist who said that, I must decrease that he may increase. Ni Yohana Mbatizaji alisema hiyo. Na hii ukisoma hii nimesema Matthew 3:13 to 15 na John 3:30. Unaangalia Yesu alipoenda kwa Yohana Mbatizaji, maandiko inasema Yohana Mbatizaji alikataa kumbatiza. Kama umesoma hiyo nini maandiko vizuri, hii ya Matthew, alikuwa amekataa kumbatiza kabisa, na maana alijisikia yeye hana haki ya kubatiza, maana alijua Yesu ni nani. Lakini Yesu akamwambia, lazima unibatize ili tutimize haki. Sasa angalia ninasema nini? Jesus was flexible. He was ready to be bent. Alikuwa tayari kukunjwa. Imagine anajipatiana to a lesser person, a lesser. Na Yohana anajua na anasema mimi, si alikuwa amesema mbele, anasema even he had made a prophecy, akasema yule atakaye kuja nyuma yangu, atakaye kuja nyuma yangu hata ona we nĩwona ona ndiagĩrĩirwo kuoha rũrigi. Alafu huyu anasema hivyo, anakuja anamwambia lazima unibatize. That is humility. And sometimes I tell people, hii maisha ya wokovu it requires little humility. Inahitaji tu unyenyekevu kidogo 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 tu kidogo tu kidogo tu. Flexibility requires humility. Otherwise, okay. Na leo nataka kujizuia kusema ile maneno yangu nasema. Ayubu anasema maneno haya. Wacha nikusomea Ayubu anasema nini? Ayubu anasema maneno haya katika Ayubu 22. Katika Ayubu 22 anasema maneno haya. Na ujue Ayubu anapoongea maneno haya alipitia pitia mambo fulani fulani, but this man was very flexible. Hata nilikosa kumtaja, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa flexible. Maana mambo yote aliyopitia yeye hakuvunjwa na hiyo mambo. He was very flexible. He was bent but he never hakukubali kuvunjika. Si unaona mpaka mke wake anamwambia mavituko, anakataa tu. Anajua hata mimi nikunjwe lakini sitavunjika. Sasa Ayubu kuna maneno mazuri sana anasema hapa. If you read in Job 22, hii lazima nisome maana ni mzuri sana. Anasema baada ya mambo haya yote aliyopitia, anasema hivi. Okay, sikuwa nimefika lakini sasa nimefungwa. Anasema, Mama Job umefika? Job 22, if you read from verses 26 and 27. Mama Job umefika? Anasema nini? Job 22.
6. Amu Mwene Hinya hĩndĩ ĩyo nĩ kũmũkenera ũrĩmũkenagĩra, ũgatiira ũthiũ waku ũgakĩrora Ngai. Kũhoya ũrĩmũhoyaga nake agakũigua, nawe ũgacoka ũkahingia mĩĩhĩtwa yaku.
Haya. Kama umesoma hiyo maandiko mzuri vile Mama Joy amesema, kitu ambacho Ayubu anasema Hasemi kwanza kuomba, anasema kwanza, sijui kama umefuata, amemalizia namna gani? Hebu tuone pamoja. Anasema hivi 26, hebu soma 26.
Amu Mwene-Hinya hĩndĩ ĩyo nĩ kũmwĩkenera ũrĩmwĩkenagĩra,
You see, when you delight yourself in the Lord, kwanza si kuomba, anasema ukifurahisha, ukijifurahisha kwa huyo Mungu kwanza. If you delight yourself, if you are prayerable, that's what you said. Tuendelee.
ũgatira ũthiũ ũgakĩrora Ngai.
Sasa sikiza. Ngai ũmũhoyaga rĩ, ndendaga andũ mamũhoyagĩra, endaga andũ flexible. Hĩndĩ ĩyo amenya we nĩ ũkũnjagwo na ndunĩkaga, arauga ũgatira mai, arabu ũkamũhoya.
Kũhoya ũrĩmũhoyaga, nake agakũigua.
Ũrahoyaga kũigua nĩkĩ? Tondũ kwĩ merirĩria meko. There are desires in the heart. That's why he's saying, then you shall delight in the Lord. That's what he's saying. And after delighting in the Lord, Kiingereza inasema, there is something you are going to do. It says, surely then you will find delight in the Almighty and will lift up your face to God. Then you pray to him and he will hear you and you will fulfill your vows. Very important. Do you know why vows are coming in there? Because what you desired and what you converted before God, ile uliahidiana na Mungu, sio flexible. Sasa hiyo flexibility imekusukuma, hauvunjiki, unatira macho, unaangalia, sasa unaambia Mungu niko hapa. Si ndio hiyo? Sasa na hiyo ndio mnasemaga. Ngai wajeka. Ngai wajeka. Nĩngagũcokeria ngatho. Anasema that is the time you shall fulfill your vows. So my point was, Ayubu anasema when you delight yourself in the Lord, when you are flexible before the Lord, that is the time that you can be able to access Mungu, naye ako tayari kujibu maombi yako. Sasa nisikize, many people have made prayers. Watu wengi wameomba lakini hakuna kitu. Twaliama. Niko hata tutaoya. Si tunaomba? But let me ask you today. Ngai nĩ kũigua ataigua? Anasikia. But there is something we are missing out. We are not flexible. We are not flexible. Acha nikae chini nimalize mahubiri maana haiwezi isha leo. Things. One, flexibility produces spiritual stability. Flexibility produces spiritual stability. Yaani hii kukunjwa inafanyaga mtu awe amedhibitika katika Ukristo. Gũkũnjwo gũkũ nĩ gũtũmaga mũndũ agĩe na kĩrogomo kĩega kĩhonoko-inĩ, nĩguo ndĩroiga. Akagĩa na kĩrogomo, ndangĩtebebio, ndangĩhurutwo nĩ ma. Stability ni uwezo wa kwamba mtu ana msingi imara, hawezi bebwa na kila kitu. Na nĩho ndoiga atĩrĩrĩ, wakũnjwo na wĩtĩkĩra ndũkaunĩke. Ona Ngai akũhere indo gũkũ, ndũgakuo nĩ mahuhũkanio maũndũ, tondũ we are stable. Stability si ndio? You cannot top off, yani huwezi bebwa na anything. You are stable, you are principled. That's what I'm saying. Na hiyo utaiona katika Psalms, hiyo tulisoma 37, hiyo tulisoma pamoja 37 verse 23, ndivyo anavyosema. Alafu ya pili, maana nitaka kukaa chini maana saa yangu imeisha, na ikiisha nikubali imeisha. If you read in Psalms 37 verse 23 inasema, verse 27, 23 inasema, if the Lord delights in a man's way, he makes his steps firm. Though he stumbles, he will not fall, for the Lord upholds him with his hand. Listen, something very interesting I noted again. If you're flexible, God also becomes flexible to you. Sijui kama ulijua hiyo. Unasikia? Yaani ukiinama, iko ndio ukiinama. And I've noted that. Ona Ngai nĩakoragwo flexible. He is flexible. Literally. Hii masaa yangu imeenda. Nilifikiri kitu. Na ni Biblia. You all know about Ahab, the king of Israel. Si mnajua Ahabu? He was the weakest of all the kings in Israel. Ahab. But did you know?
It came to a point that God was flexible. God delighted in him despite of his wickedness. Mnakumbuka wakati aliambiwa mambo na nabii fulani, akaambiwa, akaambiwa, akaambiwa baada ya Naboth's vineyard, eh? Akaambiwa. Alafu maandiko inasemaga akajipaka jivu, akafunga, na msiweke kufunga, nataka tuone kwa kufunga, akanyenyekea. Hiyo ndio nitaka. Mungu akasikia. God became flexible. He was delighted by that. Si kufunga, unyenyekevu uliopatikana wa moyo. Akasimama akasema, hii mambo yote nilisema nimebadili kidogo. Haitatokea wakati wa maisha yako, lakini kwa kizazi cha watoto, that's flexibility. So maandiko inasema if you're flexible before God, na Ngai nake anataka flexible, na anasema akifurahishwa nawe. Maandiko imesema hapa, if the Lord delights in a man's way, he makes his steps firm. Na ndio unaona watu wengine watashika kitu haitashika laini. Haitashika laini, wanashika kitu chini, wanashika kitu. Hello, unashika kwa project chini, you're not stable at all because you have not delighted yourself in the Lord first. Pengine unafanya hiyo na mashindano, pengine you're not doing those. Ya pili, niwaambia mbili tu. Flexibility produces fruitfulness in our lives. Flexibility produces fruitfulness in our lives. Hii kukunjwa inaletaga mazao katika maisha yetu. Psalms 1, na mnajua sana. Psalms 1, ingawa sisomi sasa, verses 1 to 4. Mũndũ ũcio rĩ, ũrĩa ekaga no gwĩkenia. He delights himself in the law of the Lord. Blessed is the man who does not walk off, who does not sit at. Mnajua hiyo yote. Alafu inasema, but what he does is that he delights in the law of the Lord. Na maandiko inasema, he is just like a tree planted besides which bears fruit, which bears fruit in season and out of season. Ndahoya Ngai atũkũrie. Mũraigua? Mũtigaciona, ona ndienda mũcio, mũthĩ ndikwenda mũcio. Ndahoya mũndũ mtu ambaye anatamani Mungu ashughulikie, eh? Hiyo desire za moyo wake, nimeomba sasa tukubali kukunjwa. Na ukikunjwa, jichunge sana usivunjike. Ukivunjika tena, you miss the mark, you are gone.
Maana tujapenda leo katika jina la Yesu.